Bana, leo hii tunaanzia kwenye hoteli ya mzee mkubwa, mzee Harun. Sasa mzee Haruni bana ameandaa iko kitafrija kwa ajili tu ya kumpitisha mpishi mkuu wa hapo hotelini kwake. Sasa Rakic akasema, baba, mimi naona mshindi ni tiramisu. Sasa baada ya pale Zahidi akamfuata bidada Asiye na kuanza kumuuliza chakula gani ni kitamu. Sasa Asiye akamwambia mimi sielewi, lakini vyote ni vitamu. Kumbe bana Kemal alikuwa anamtazama bidada Zahidi akati anamnyali bibi Asiye. Sasa Zahidi akamuuliza, vipi, mbona unanyali sana? Ambia vi, sipendi tabia yako ya kunyanyasa watu na kuwadharau. Bidada Zahidi akaondoka mara tu baada ya Elin kufika pale. Mzee mkubwa Haruni akamwambia, jamani, toa gani kwa mara ya mwisho, baada hapa kila mtu aende nyumbani. Wakaagana kwa mara ya mwisho kisha akaelekea zao sasa nyumbani. Kufika nyumbani kila mtu akaingia chumbani kwake kwenda kulala. Lakini bibie Gulsum akamwita bwana mkubwa mzee Mahiri pamoja na bidada Asiye na kwenda kuongea nao jikoni. Sasa kule jikoni bidada Gulsum akamwambia Mahiri, mwanao Nergis alikuwa akilia na kulalamika sana akisema kwamba hivi wewe sio baba yake. Mahiri na bwana na bibi Asiye akasema hapa mambo yashakuwa makubwa. Ila bidada Asiye akamwambia Mahiri, acha mimi niende kaongee na mwanangu mwenyewe, wewe nenda kapumzika. Kwa hiyo Mahiri akaenda zake kupumzika. Bidada Asiye akafika zake chumbani kwa watoto wake wawili, akamkuta mtoto wake wa kike Nergis kalala na huyu mtoto wake wa kiume Ugur kalala. Ili anatoka tu anakutana sasa na Kemal. Kemal akamvuta akamleta mpaka maeneo ya kwambia hivi, haya niambie yule kijana aliyekuja wakati wa tafrija pale hotelini ni nani? Sasa Asiye akamgeuzia kibao bwana mkubwa Kemal na kumwambia hivi, kwa nini Helen akati anakufuata hukumwambia kwamba umeoa na una familia? Bwana mkubwa akaona majibu yake hana, akaamua sasa kusepa. Kusepa akafika chumbani kwake anakuta bidada Helen anahangaika kuweka ile picha ukuta. Sasa Helen akamuuliza tu kisababu niweke hapa, lakini bwana mkubwa Kemal akamfokea. Helen akaona mambo makubwa leo nafokewa, akaanza sasa kumwambia Kemal, nimejaribu kufanya mambo mengi mazuri kwa ajili yako ili tuweze kuwa na amani na tuweze kuishi kwa amani kama alivyo Mahiri pamoja na mpenzi wake Asiye. Mimi nimefanya nini? Bwana mkubwa Kemal alivyoona amezingua, basi akamfuata, basi usilie mpenzi, basi usilie mpenzi. Akachukua, unaonaje hapa? Hapa kweli imekaa vizuri, ila inabidi uongee na Fikret atoe hiyo rangi. Akamwambia sawa basi tutaongea naye, kila kitu kitakaa sawa. Lakini bibi hakuacha kuendelea kunungunika, huku akimwambia natamani mimi na wewe penzi letu liwe kama lilivyo Asiye pamoja na bwana mkubwa Mahiri. Tafadhali Kemal, nakuomba, nakuomba sana. Bibi alijaribu kumpa maneno fulani matamu bwana mkubwa Kemal. Kemal mwenyewe akalegea na kumwambia basi nimekuelewa mpenzi, kisha nitaongea na Fikri, tutabadilisha rangi ya hapo ukutani ili tuweze kuweka hiyo picha yetu. Hasa bibi akaondoka zake. Bwana mkubwa sasa Kemal akabaki pale akikumbukia siku ile ambako alienda kumuoa bidada Asiye. Anakaa na furaha kweli kweli, anambia wewe ndio mpenzi wangu wa kifo mpaka maisha ni kila kitu. Bwana mkubwa alikuwa akimsifia sana bidada Asiye siku yao ya harusi. Sasa bidada Asiye akanambia Kemal, kwa nini hatujalika hata ndugu zetu waje kushuhudia? Ambia usijali, kila kitu kitaenda sawa. Hakuna mtu ambaye hajakataa kualika, ila ni wao wenyewe wameamua kutokuja. Baada ya pale bwana mkubwa Kemal akabaki tu akitazama pete yake ya ndoa ambayo sasa hivi amevishwa na bidada Helen.